Kwamba leo nimezindua rasmi Likuvi E-Soko. Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Tunakukabidhi Mwenge wa Lindi.
Makofi tafadhali.
Na wewe mheshimiwa utakwenda kuwatunuku hizo tuzo.
Mkoa wetu una wananchi wengi wanaojishughulisha na bidhaa za viwanda, usindikaji na ushonaji ambao wapo hawajawahi kutambulika. Lakini mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri, ni mkoa ambao unaongoza kwa uzalishaji wa mwani kwenye nchi hii. Tunaongoza kwa uzalishaji wa ufuta kwenye nchi hii, Mheshimiwa Waziri. Mazao haya tunasafirisha yakiwa ghafi. Mheshimiwa Waziri, ni wakati sasa ambapo mkoa wa Lindi tunahitaji kuwa na viwanda vya kuprocess mafuta ya ufuta ili yaweze kutumika ndani ya mkoa wetu na ndani ya nchi yetu.
Kubwa ni nchi hii isonge mbele. Pato letu la taifa sasa hivi limefika bilioni 79. Matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kwamba nchi iweze kusonga mbele. Lakini nchi yetu hivi sasa kila mwaka kuna vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu. Makadirio yanaonyesha hivi sasa takriban vijana 69,000 wanamaliza kila mwaka. Na vijana hawa si rahisi serikali kaajiri vijana hawa wote. Sekta binafsi, sekta ya viwanda, sekta ya biashara ndio sehemu ya kuhakikisha vijana hawa wanapata fursa. Swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, soko hili, gulio hili la Likuvi E-Soko ni jambo muhimu ambalo hivi sasa litasababisha bidhaa za Lindi zikatangazika na wafanyabiashara waweze kuja kuona kwamba wapi bidhaa zinapatikana. Lakini nimefurahia kile kineno cha mbele cha e-soko. Nadhani biashara hapa nyingi itaenda kimtandao, kuitangaza katika mtandao, watu waweze kuona fursa wapi Lindi akitaka mazao ataweza kuyapata bidhaa mbalimbali. Hongereni sana Wanalindi. Ninyi mmekuwa mkoa wa kwanza wa mfano kwa jambo hili. Wengine wote itakuwa copy and paste, wataiga kutoka katika mkoa wa Lindi.
Sisi kama mkoa, wakati tunakuja na wazo na kuamua kulizindua, ina maana tumeshajipanga. Tumejipanga kwanza wazo liwe endelevu kwa kuwa na gulio hili kila mwezi mara mbili, lakini kuwa na mahali ambapo hawa wafanyabiashara wanaweza kuwa na kiwanda kinachoweza kutosheleza kile wanachotaka kukifanya. Kwa mfano kiwanda cha mwani, kwa kuangalia kwamba ni idadi gani ya wajasiriamali ambao wanajihusisha na kilimo cha mwani. Kwa sasa hivi kwetu uchumi wa bluu kwa mkoa wa Lindi umekuwa na mwendelezo mkubwa, au wengi wanachangamkia hiyo fursa ya uchumi wa bluu.